اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة.
إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ anha illa halik. Fasalawatu rabbi wa taslimatun alayhi, amma ba'd. Vipenzi wafuatiliaji wa Maalim Shabani popote pale mlipo, uhayikum bitahiyati mubarakatin min indillah, ala wa hiya salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh. Ndugu wapenzi watukufu wafuatiliaji wa Maalim Shabani, mnaofuatilia Maalim Shabani online kitambo, meseji zenu kwa kweli naziona. Mwenyezi Mungu pia awalipe. Mwanitumia message, Maalim hatukuoni, darasa zetu mbona hatuzioni? Ni kweli kwamba darasa zinawastafidisha kwa kiasi fulani kwa wale ambao wanaofuatilia. Ndugu zangu wapenzi watukufu mnaofuatilia Maalim Shabani, ukimya wetu ni hali ya ubinadamu. Ukimya wetu pia mambo ya hapa na pale. Unajua binadamu unapitia misiba, binadamu unapitia kuuguza, binadamu unapitia vitu kadha wa kadha. Naam, inapotokea inabidi uweke mambo yote pembeni, upambane kisawasawa kwa dua na nini. Sehemu zingine tuwafanza dua karibia mwezi mzima, karibia wiki tatu nzima, unakuta watu tupo katika dua kwa ajili ya jambo fulani, na ndio maana mnatukuta tupo kwenye hali ya ukimya. Watukufu ndugu zangu mnaofuatilia Maalim Shabani, lakini si ukimya tu wa dharau tukaamua tu hapana, kwa sababu ukifanya hivyo inakuwepo sawasawa kama umewadharau wale ambao wanaokufuatilia. Lakini tunasema kumradhi, tusameheane kwa mapungufu ya hapa na pale, lakini tuko pamoja, tuko pamoja. Tulikuwa katika majukumu mengine mazito zaidi, wakosa muda hata wa kukaa kufanya kipindi. Kwa tukufu wa Islam, ama liyaumu, siku ya leo ni siku ambayo tunasema tusalimiane, tujuliane hali, alafu theni tutaendeleza mwendelezo wa vipindi vyetu kama ada tuna kama kawaida yetu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kipindi hichi ambacho tumekutana, Mwenyezi Mungu Rabbu Jalla Jalalu awape siha iliyokuwa njema kwa wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewapa mtihani wa maradhi. Kwa wale ambao Allah amewapa maradhi, tunamuomba Mwenyezi Mungu awape afya iliyokuwa njema, na kwa wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewatahini kwa mtihani mmoja au mwingine, kwa namna moja au nyingine, basi twamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa huruma yake na mapenzi yake na utukufu wake, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala awatoe kwenye huo mtihani. Waliokuwa masafarini wakisafiri kuelekea sehemu mbalimbali, sehemu ambazo aidha wanakwenda kutafuta riziki, aidha wanakwenda kwa ajili ya dini, au aidha wamesafiri kwa ajili ya jambo moja jambo lingine katika mambo ya khairati, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala safari hiyo aitie baraka na nuru na rahma. Na wale ambao wameacha familia zao kwa ajili ya kutoka kwenda kutafuta riziki, aidha wametoka nyumbani wamekwenda sehemu za kazi na watarejea tena majumbani mwao jioni, Allah awapeleke salama, awarudishe salama. Wale ambao wametoka kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine kwa ajili ya kutafuta riziki, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awatilie nuru katika hivyo wanavyoviendea kuvitafuta, riziki zao ziwe na baraka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atufishe hali ya kuwa tukiwa ni Waislamu wa kweli. Tunamwomba Allah atupe husnul khatima. Tunamwomba Allah atujalie baraka na rahma katika maisha yetu. Ndugu wapenzi watukufu, tunaombeana dua kwa sababu wanasema hujui taimu gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema muda huu ndio inakuwa kun fayakun. Waweza kuomba dua ndani ya mwaka, lakini Allah anakadiria, anasema mja wangu siku atakayokuja kuniomba siku fulani ndio siku nitakayempa hitajio lake. Yawezekana muda huu tuomba dua ndio ule muda ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala ametukadiria nasi kuwa ndio sehemu ya kuwa dua zetu lenye kukubalika. Basi hata wewe utakapoona hii klipu usichoke kusema amin, kwa sababu inawezekana ukakomenti neno amin na ndio inakuwakilisha ile kusema amin yako ya moyoni. Wenda Mwenyezi Mungu akatuvusha kwa yale ambayo kwamba tunayoyakusudia. Watukufu wa Islamu, leo tulikuwa ni nafasi ya kusalimiana, lakini cha kuzungumza kitu kidogo ambacho ni kuachie kwa kipindi hichi ambacho tutakuwa tumekifanya hapa. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa sisi neema ya Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa neema ya Qur'an, na Qur'an hii tukiitumia ipasavyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala atatupa nuru ya duniani, nuru ya makaburini, nuru siku ya Kiyama. Tukiifata uzuri Qur'ani vile itakavyo, basi itatuokoa hapa duniani, itatuokoa makaburini, itatuokoa siku ya Kiyama. Kama kuna baadhi ya watu wanazani, wanafikiri Qur'ani ni elimu akhera tu. Hapana. Madege yaliyovumbuliwa duniani, mameli, madudu gani hayo, msingi wake ni Qur'ani. Mgunduzi wa kwanza kutengeneza meli alikuwa ni Nabii Nuh. Huyu ndio mgunduzi wa kwanza kugundua chombo cha baharini. Sasa huyu elimu hii alifundishwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukienda kwenye Qur'ani hichi kisa utakikuta alipoamrishwa na Mwenyezi Mungu atengeneze jahazi. Lile jahazi walikuwa wanakwenda wanalitia uchafu, hatimaye siku Allah akawapa maradhi, ule ule uchafu walikuwa wanatia mle ndio ikawa ni sababu ya maradhi yao kupona. Kisa kirefu, sitaki kwenda huko, lakini ukweli wa mambo kwamba mgunduzi wa kwanza kugundua meli, sasa hivi watu wanaboresha tu, lakini mgunduzi wa kwanza kugundua meli au chombo cha kutembea majini Nabiyullah Nuh. Kwa ajili hiyo Qur'ani si elimu akhera. Qur'ani ni elimu inayomnufaisha mtu hapa duniani, na Qur'ani ni elimu ambayo inamnufaisha mtu baada ya kufa pia, na Qur'ani ni elimu ambayo inamnufaisha mtu kwa maradhi. Qur'ani ni elimu ambayo inamnufaisha mtu kwa uzima. Mtu akiwa anaumwa akitumia Qur'ani, basi maradhi yake atapata shifa. Mtu akiwa anaumwa akitumia kujisomea maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wanunazilu minal Qur'ani ma huwa shifaun wa rahmatun lilmu'minin wala yazidu dhalimina illa khasara. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, la kukuachieni leo ni siku ambayo kwamba tutaka kuja kusalimiana. Tuomba Allah tuwafikie, mimi na nyie tuwe ni watu ambao wenye kushikamana na hii Qur'ani, kwa sababu yule mtu mwenye kuishika Qur'ani haiwezi kumwacha patupu. Mwenye kuomba dua kwa kupitia Qur'ani, hata kama jambo lake lisipokamilika kwa 100%, basi jambo lake hilo Allah tamkamilishia hata kwa 50%. Kama si 50%, Allah atakukamilishia hata kwa 25%, lakini huwezi toka patupu ukikimbilia Qur'ani. Tushikamane na Qur'ani. Qur'ani ni shifaa, Qur'ani ni ponyo, Qur'ani ni mwongozo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alishatwambia hudan linnasi, Qur'ani hii ni mwongozo kwa watu. Ina maana watu wakiiweka mbele Qur'ani watafanikiwa kwenye dunia yao, watafanikiwa na akhera yao. Naam, kwa ajili hiyo tukasema kipindi cha leo tumefungua kwa ajili ya kusalimiana na kujuliana hali, kwa sababu tuna kama mwezi mzima na kidogo hatujafanya vipindi tokea tulipofanya vipindi katika mwezi wa Ramadhani, kuhamasishana, kujulishana kunako mambo ya kutoa kwa ajili ya Ramadhani, kunako kutoa kwa ajili ya mambo ya zakatul fitri. Walillahi alhamdu, waliotoa wametoa. Yuko ndugu yangu mmoja, yeye yuko Marekani, ndugu yangu, Mwenyezi Mungu alijalia, alituma mchele tukagawa nyumba 20. Tukagawa nyumba 20, na kuna watu na baadhi ya watu familia, baadhi ya familia ikapata nguo ya watoto wao kwa ajili ya Idi.
Mwenyezi Mungu ambariki sana huyu bwana, Mwenyezi Mungu amjalie kheri huyu bwana na wengine wote walioungamana, waliotoa michele ndani ya Ramadhani kuwasaidia wasiojiweza, waliotoa chochote ndani ya Ramadhani kuwasaidia wale ambao kwamba hawajiwezi kwa futari wala kwa daku. Tunawaombeni kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna zaidi ya kusema, tunasema Mwenyezi Mungu awalipeni janna. Hatuna zaidi ya kusema, twasema Mwenyezi Mungu awaepusheni na mabala mazito. Allah wapenye, awafanyie uwepesi katika hii dunia, awaepushe kila aina shari iliyokuwa nzito, hata kama ni ndogo iwe kubwa. Allah wahifadhi na wanga na wachawi na mahasidi wa kichawi, kwa sababu mmefanya kazi kubwa. Kwa ajili hiyo, ndugu zangu wapenzi watukufu, na wale ambao kwamba hawakupata pia, Mwenyezi Mungu awawafikie wapate Ramadhani ijayo insha Allahu Taala, na wao pia waungamane, hata kama si Ramadhani, katika hii miezi ya kawaida. Ule wema ambao tumeufanya katika mwezi wa Ramadhani, tusiwasahau wale katika hii miezi ya kawaida. Ndugu mtazamaji, leo ilikuwa ni kwa ajili tu ya kusalimiana na kukumbushana kunako mawili matatu. Nikutakie tu utazamaji mwema. Nyuma ya kamera akisimama vema Habibi Suleiman ibn Sultani, akihakikisha majambo yanakwenda kwa uweledi, yanakwenda kwa uzuri, na nyuma ya kamera akisimama na msimamizi wetu wa vipindi, bila kumsahau Habibi Hamisi ibn Kimaka, akihakikisha mambo yanakwenda kwa uweledi kweli kweli. Na mimi ni ndugu yako Maalim Shabani kutokea hapa Ummu Shifa, ukipenda Maalim Shabani Dua Center, tuko hapa Mbande mwisho. Basi sote kulu nzima, hatuna la ziada, tunawatakia utazamaji mwema. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Kile kituo chako pendwa cha tiba asili na dua cha Ummu Shifa chini ya Maalim Shaban sasa kinatibu magonjwa yote sugu ikiambatanishwa na visomo mbalimbali. Yes, Ummu Shifa wanatibu presha, matatizo ya kichwa, matatizo ya macho, kisukari, miguu kufa ganzi, kutoshika ujauzito au kuharibika kwa ujauzito, matatizo ya nguvu za kiume, nuksi, mikosi, mashaitani pamoja na vifungo vya uchawi. Njoo wewe na familia yako uondokane na matatizo uliyokuwa nayo. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0755 78 24 78 au 0717 28 42 42 na 0625 57 52 72. Ummu Shifa, ukipona wewe na taifa pia limepona. Wote mnakaribishwa.